And let that.
Wafanyabiashara wa soko la Uhuru jijini Nairobi wanapinga kuwekwa kwa kontena kwenye soko hilo. Wanalaumu serikali ya kaunti ya Nairobi kuingilia biashara zao huku wakisema ni ukiukaji wa haki zao. Mwenyekiti wa soko hilo James Maigwa amesema kuwa hawakuhusishwa kamwe katika shughuli hiyo ambao wanasema inawanyima nafasi wafanyabiashara kuendeleza shughuli zao. Hata hivyo, wafanyabiashara hao walimpuuza mwakilishi wadi wao Patrick Mwangi ambaye alijaribu kuwatuliza wakiandamana kupinga hatua hiyo.
Around 10, we got phone calls from our security people that there are people who have come and gain entry through breaking the chains and the padlock of the market, the main gate, and they were erecting containers without our consent. These containers, the way they have put them, they have really interfered with our businesses because they have been kept along the other blocks, of which it has made even doing business here very hard. But the traders have really, really refused to have the containers here. They are saying they are suffocating of the congestion. They have already been congested. They cannot entertain any other containers in the market.
Vile block hii ilichomeka, they have been coming here wanatuambia tutawajengea block. Huyu mwenyewe councillor mwenyewe alikuja kutuambia the first thing watafanya na Sakaja ni ile block yetu. So sisi Ruto ametuambia aji tunatolewa kwa vijiji tupelekwa kwa affordable houses. So sasa sisi tulikuwa tunaomba tujengewe block yetu, lakini tusiletewe hizi muoroto hapa, na tunakataa kuletewa muoroto. Kwa hivyo tunaomba government yetu kubwa, Sakaja tunamuheshimu na tulimchagua na roho safi, lakini anatudisappoint. Juu hizi containers block ili nini inaitwa gate ilivunjwa jana usiku saa 4 ndio tulianza kuongea na kwa masimu, but hatungeweza kufika hapa. Waka threaten mpaka nini wetu ma soldiers, hamkuna kitu mnaweza ongea, na wamesema they are still bringing more. So tunaomba serikali yetu itusaidie, watuondolee hizi container na tujengee block yetu.
Mfanyabiashara mmoja wa duka la jumla katika mji wa Bumala, eneo bunge la